Huyu bwana ametoka Morogoro akisafishwa na mjomba wake akiwa hajitambui kabisa, anajisaidia haja zote bila yeye kujua. Kwa lazima kamsafishe. Tulipofika Seketule akamwekea mpira wa kukojolea ambaye ametembea nao karibu ya kama siku 10 na kitu. Shemeji yake alimwambia ni begi la pesa. Niko nasikia namtania. Lakini alipokuwa Seketule alipimwa, wakasema haoni nini ugonjwa wowote. Sema amen. Amen. Maana wapokea Nyegezi tukapeleka Seketule moja kwa moja. Wakatuambia anatakiwa pimwe kichwa waone kuna nini, na tulipe 225,000. Hicho kipimo baadaye nikakikataa, niona kuna shetani ndani. Kwa tukamtoa Seketule tukampeleka nyumbani akiwa hajielewi, anajisaidia haja zote bila yeye kujua. Yaani lazima sisi ndio tuchukue jukumu. Nampongeza sana mke wangu. Ni mwanamke wa ajabu. Ni mwanamke wa ajabu. Sema amen. Amen. Yeye ndiye anayejua haja kubwa ya huyu. Amekuwa akibeba. Sio jambo la kawaida. Kwa mwanamke mwingine hiyo ndio inaishia hapo. Amina. Mpongezeni kwa makofi mrembo wangu. Sio. Kwa hiyo tulipomfikisha nyumbani, maombi tulitumia ni kumpaka mafuta.
Amina.
Yale mafuta tunaombea hapa. Amina. Ndio mafuta yamepakwa mwili mzima kila siku. Siku moja niliomba naye masaa 2 tu, baada kuna hali inakuwa mbaya. Baadaye akaanza kupata degedege. Mke wangu ananiambia mtu anapata degedege. Ngajua vitu imekuwa mbaya. Moyo mwingine anasema tumeshia ustari, moyo mwingine anasema hapana tufanye maombi. Kwa tukafanya maombi. Jumapili tukaleta kanisani hapa hitaji, mkatusaidia kuomba. Najua maombi yenu ndio yamefanya kazi kubwa kuliko hata maombi yangu. Nipongeze sana. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia Mungu yupo, kweli Mungu yupo. Kwa hiyo baadaye tulikuja kushangaa ghafla mtu fahamu zinarudi, anaanza kuongea, akaanza kutembea. Huu mguu alikuwa anauvuta kama kamba, na huu mkono ulikuwa hauna nguvu, alikuwa amepooza upande. Lakini ghafla akapona, ghafla akaanza kutembea. Hata muona hapa amesimama. Alikuwa hawezi kusimama siku zote, alikuwa anasema lazima nimshikilie. Leo nashukuru Mungu anasimama yeye mwenyewe, anatembea yeye mwenyewe na mambo yako vizuri. Nisaidie kuinua mikono hivi. Sema asante Bwana Yesu kwa ajili ya muujiza ulioutenda. Mtu aliyepooza kwa wiki 2 wewe umemfungua. Pigia Bwana makofi ya kiwango katika jina. Kwa hiyo sasa tunamshukuru Mungu.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Na hatutashukuru kwa maneno tu, tutatoa na sadaka.
Amina.
Kule nyuma tumetengeneza mlango wa choo cha wanaume na mlango wa hapa tayari. Wengine mliahidi hamjaleta. Niliongezea ongezea fedha tukamalizia hiyo na milango tumeshabandika. Pigia Bwana makofi, pigia Bwana makofi. Tutahitaji mlango mwingine kwenye choo cha kina mama wa chuma. Sijui utagharimu shilingi ngapi. Lakini kwa shukrani ya huyu Bwana Mungu amemponya, tutatoa 100,000 itoke kwenye ule mlango kwenye ujenzi pale. Hiyo ni shukrani. Sema amen. Sema amen. Sasa hivi hatunayo keshi, ila tumeweka nadhiri.
Amina.
Tutaileta, itafanya kazi ya Mungu pale. Halitakuwa jambo jema asipoongea neno.
Amina, amina, amina.
Asante. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Wangapi wana furaha leo? Safi sana. Mi mwenyewe nina furaha kubwa tena tena ambayo haina hata kipimo, sielewi hata ni la kuongea. Ila kwa kifupi tu nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa makuu aliyotenda.
Amina.
Siku yani sielewi mpaka sasa hivi.
Amina.
Ila namshukuru Mungu kwa sababu nimefika sehemu na mimi nikajiona kama kidogoni angalau akili imerudi.
Tofauti na huko nilikokuwa hizi siku ngapi hizo.
Amina.
Unaona, si kwa uwezo wangu, ni uwezo wa Mungu. Nashukuru sana. Nashukuru sana kwa maombi yenu, kwa nini, lakini bado naendelea kuomba.
Amina.
Maombi yenu yaendelee kunisaidia kwa sababu shetani anaweza kafanya hivi kidogo akatulia pembeni akawa na kuangalia. Sasa usibweteke kwamba hapa tayari. Lazima uweke mguu. Kwa hiyo basi sawa. Ujaliwe, bado tuko pamoja. Asante. Ila naomba maombi yenu kwa kifupi. Yaani hilo tu.
Inueni mikono tumuombee. Sema kwa jina la Yesu, kila roho ya shetani na mipango ya giza, achia maisha yake, achia Steven kwa jina la Yesu. Kila uchawi, kila pepo, kila laana, toka! Achia maisha, achia maisha, achia mara moja. Toka kichwani, toka mgongoni, toka tumboni, toka pepo, roho za uchawi, mapepo yote, mizimu yote, laana zote, toka, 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 toka! Achia maisha yake, toka haraka kwa jina la Yesu. Tunarejesha uhai, tunarejesha uzima kamili, tunakemea maumivu yote, tunakemea uharibifu wote, tunakemea nguvu zote za giza. Toka, achia mwili, kwenda kwa jina la Yesu Kristo. Roho za mashetani zote, msikalie huu mwili tena, msikalie huu mwili tena, msikalie huu mwili tena. Awe huru, awe huru, awe huru, awe huru kabisa kwa damu ya Yesu. Upone na wewe mzima. Inua mikono, sema asante Baba, maana umemfungua, yuko huru. Baba, ponya na wengine wenye shida katikati yetu, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Pigia Bwana makofi mazuri, piga mikono, piga mikono, piga mikono. Sema amen.